Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa pole kwa wazazi wa mtoto Grayson Kanyenye aliyeuawa na watu wasiojulikana, huku akiwataka wazazi au walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto. Tukio hilo lililotokea Ilanzo Extension jijini Dodoma Disemba 25, 2024 wakati mfanyabiashara Zainab Shabani maarufu kama Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa rafiki yake wa kiume ambaye ni ofisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Dodoma George Katabazi, tukio hilo lililotokea Disemba 25, 2024 saa 1 kamili asubuhi, ambapo Mpeta akiwa kama mama wa mtoto Zainab alibaini mtoto huyo kuuawa baada ya kurejea kutoka matembezini. Na nukuu, walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni amekatwa na kitu chenye ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha chini ya ulinzi wa dereva bodaboda ambaye alijulikana kwa jina la Kelvin Gilbert, alisema. Katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari Ijumaa Disemba 27 mwaka 2024, Dr. Gwajima amesema wizara yake imepokea kwa taarifa hizo za masikitiko. Katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari Ijumaa Disemba 27, 2024, Dr. Gwajima amesema wizara yake imepokea kwa taarifa hizo za masikitiko kwa simanzi kubwa kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wakati ndio kwanza alikuwa akianza safari yake ya ndoto za maisha yake. Mimi naitwa Catherine Sylvester na hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.